Kuhakikisha kwamba wanafuata sheria barabarani. Vile vile waendeshe haya magari kwa kuzingatia udereva wa kujihami. Niwatake tu madereva kuzingatia sheria na kutumia udereva wa kujihami. Niseme tu kwamba tutaendelea kuchukua hatua kali kwa dereva mwenyewe na mmiliki, na wamiliki wahakikishe magari yao yanakuwa na ubora unaotakiwa, wayatengeneze. Sasa hivi hatutawaacha. Kama ajali ikitokea na chanzo ni ubovu wa gari, wamiliki wajue kwamba tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo huyu naye mmiliki, tunafanya uchunguzi, tukibaini kwamba chanzo ni ubovu wa gari, ni kufeli kwa breki, tutamfikisha mahakamani. Tutaendelea kusimamia sheria barabarani ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama na watu wanapita salama.
Kutokana na tukio hilo, nini tunakifanya ili kuzuia matukio mabaya kama haya yasitokee tena? Sisi mkoa tutakuwa na hatua zetu za muda mfupi na za kati hapo, lakini nyinyi wenzetu wataalamu kutoka ngazi ya taifa mtakuja na mikakati sasa ya muda mrefu ya kudumu ambayo itasaidia matatizo haya yasitokee tena.
Nashauri wangeweka taa polisi eneo hili traffic, kwa sababu kweli gari nyingi huwa zinajiachia sana zikitoka pale mlimani kushuka hivi. Kwa hiyo nilikuwa nashauri wangeweka taa traffic hapo kwa ajili ya kupunguza ni spidi. Lingine nao madereva iwe wakifika eneo wapunguze mwendo, waangalie kusema eneo ni hatarifu hata na hii kona iliyopo kutokea pale chini.
Kwa kweli haliko vizuri. Kwanza sehemu ni la mteremko mkubwa sana, alafu hamna hata support ya huku na huku. Kwa hiyo hata lami kwa eneo hili sio nzuri sana, kwa sababu magari yanashuka akiwa na mzigo na yanaposhika breki ile lami inakuwa kama inalika.
Lakini angalau barabara ikiwa imetanuliwa kidogo, tunaweza tukawa tunajitahidi kukwepa angalau lipite. Lakini kwa kutana na hali jinsi ilivyo sasa hivi, hata ukisema eti ukwepe zaidi zaidi, na sisi watu wa magari tunaweza tukaenda tukatumbukia.